Hey, mambo inakuwaje?
Niko poa.
Wajisikiaje leo?
I'm happy.
Mwanzo hongera sana by the way kwa performance ambayo umefanya. By the way umefanya vizuri sana.
Thank you.
Alafu napenda pia outfit yako by the way. Inagharimu ngapi?
Oh my God, I'll start counting.
By the way ulifikiriaje by the way ukavaa hii outfit? What inspired you labda vile umevaa leo?
I was inspired by the whole thing, a poetry thing and dinner, of course, why not? Then nimekuja peke yangu.
Mbona leo umekuja peke yako by the way? Kwa sababu ilikuwa inafaa ije na mashabiki maybe ama uje na msee anakuhold mkono pia.
No.
Sababu kulikuwa kuna nini ya macouples.
It was Yes, there were couples and single, but then mpoa ako mbali, so nimefika tu peke yangu.
Oh, hajafika.
Yeah.
Flight ziko na delay kiasi.
Ah, I know.
So ni kitu gani kimefurahisha leo by the way?
I'm happy people are actually gathered here. Sikuwa na expect kutakuwa na watu wengi sana with poetry. A lot of people don't embrace poetry. See, if it was dance or something else, like this place will be full. But then when wamefika leo, I'm so grateful they're here and so happy.
Okay, labda poet ambayo umetoa by the way, nini ilikuwa imeinspire kwa performance yako ya by the way ya poet moja?
My first poetry that I performed, it was about my crush. I think I fall in love too fast, and me, when I fall in love, I just write.
Okay.
Yeah.
So una crush
Yeah.
na mpoa?
Yeah.
Unasema una mpoa kwa mbali lakini bado uko na crush.
Yes. Having a crush on someone is just normal.
Okay.
Yeah.
Okay, kuna wale ambao wamekosa kuja leo by the way, unawaambiaje?
I think they should try next time wafike. Like hii si kitu ya kumiss. Like words means a lot. If someone says something like akikuface, it really means a lot. Like akwa mbali, like poetry is love, poetry heals, poetry is everything. You shouldn't be missing this.
Okay, thank you. Na mtu in case anahitaji kutafuta poetry zako ama kutafuta na kupata wapi?
Sharcadi the Stallion TikTok, Sharcadi the Stallion Instagram. Yes.
Okay, thank you so much for your time na hongera sana kwa kazi ambayo unafanya. Ilikuwa top notch.
You're welcome.
Thank you so much.